Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesisitiza kuunga mkono mazungumzo na ushirikishwaji ndani ya chama cha ODM, akihakikishia wafuasi kwamba chama hicho kinaendelea kuwa na umoja na msingi thabiti katika maadili yake ya uanzilishi. Naibu kiongozi huyo wa chama cha ODM alisisitiza kwamba maoni tofauti yamekuwa sehemu muhimu ya utamaduni na nguvu ya ODM. Alibainisha kuwa chama hicho kimejengwa katika misingi ya uwazi, demokrasia ya ndani na kuheshimu mitazamo tofauti ambayo inaendelea kuongoza michakato yake ya kufanya maamuzi.
Niko katika chama cha OD na mimi sio yule ambaye kwamba nitatafuna maneno. I will propagate my party policies. Lazima niwaambie ya kwa msimamo wetu sisi tuko katika serikali ya broad base, lakini tuko katika chama cha OD, na nimeona kuna baadhi ya watu kila mmoja anatoa hisia zake, lakini hisia watu walikuwa wakitoa tangu wakati baba yuko hai. Kwa hivyo hata sasa hivi watu wakitoa hisia zao, it means that the party is still very vibrant and alive. Lakini muhimu zaidi, sote ni ndugu, watu wataitana, tukae pamoja, na muhimu zaidi, ikifika mwaka 2027, hata na mimi pia si vibaya kama ninyi kama wana Mombasa museme kwa gavana wetu hayuko katika chama cha upinzani, yuko katika serikali, ama namna gani? Kwa hivyo tuingie kisawasawa, sio tumeingia hapa mguu haujulikani uko nje, mguu haujulikani uko ndani. We want to negotiate something that is going to be feasible for our people.
Kwingineko.